Ya sadaka. Nguvu ya sadaka. Nikisema sadaka naongelea sadaka zote kwa jumla.
Amina.
Kila kinachoitwa sadaka.
Amen.
Nguvu ya hiyo sadaka.
Amina.
Unajua kuna watu ambao wanatoa au wanaenda kanisani, anatoa tu. Anatoa tu. Mimi sitoe tu. Lazima unapotoa ujue kwamba ile sadaka unayoitoa ina nguvu.
Amen.
Nguvu yake ya hiyo sadaka. Tutasimama, tutasoma Wakorinto wa pili sura yake ya 9 na mstari wake wa 7 hadi mstari wake wa 8. Wakorinto wa pili sura yake ya 9 mstari wa 7 hadi mstari wake wa 8. Karibu mtumishi Mahundi kuweza kutusomea.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 9 mstari wa 7 na 8.
Ndio. Ndio.
Neno la Mungu linasema,
Linasema nini?
kila mmoja
Kila mmoja basi na atoe
basi na atoe kadiri alivyoamua
kadiri alivyoamua kwa moyo, wala si kwa huzuni au kulazimishwa.
kwa moyo, na wala si kwa huzuni au kulazimishwa, maana Mungu hupenda yule mwenye kutoa
Maana Mungu hupenda yule mwenye kutoa sadaka kwa furaha.
kwa furaha. Mungu anaweza kuwapeni nyinyi zaidi
Mungu anaweza kuwapeni ninyi zaidi ya yale mnayoyahitaji, mpate daima
ya yale mnayohitaji, mpate daima kuwa na kila kitu mnachohitaji,
kuwa na kila kitu mnachokihitaji, na hivyo mzidi kusaidia katika kazi njema.
na hivyo mzidi kusaidia katika kazi njema. Amen.
Amen.
Amina.
Nataka nisikie makofi mazuri sana.
Amen, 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 amen.
Amen.
Hey.
Amen, amen.
Tutaketi.
Amen.
Amina.
Msomaji wetu amesoma vizuri sana. Neno hili si kuandika mimi. Neno hili si niliyolisema mimi. Neno hili ni uvuvio wa nguvu za Roho Mtakatifu kwa ajili ya watu wake kwa habari ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hey.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Amina.
Sadaka ina nguvu katika ulimwengu wa roho kwa Mungu. Sadaka ina nguvu katika ulimwengu wa giza.
Amina.
Nisikilize vizuri.
Amina.
Sadaka ina nguvu katika ulimwengu wa roho kwa Mungu. Sadaka ina nguvu katika ulimwengu wa giza. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa hapa Mungu anawaambia watu wake kwa ajili ya kutoa ile sadaka, ili sadaka yako ipate kukubaliwa, sadaka yako iwe na nguvu mbele za Mungu, ni sadaka ambayo unayoitoa inaambatana na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sadaka yako iambatane na moyo wako.
Yes. Amen, amen.
Ikiambatana na moyo wako inakuwa ibada yenye nguvu mbele za Mungu.
Yes. Amen. Amen. Amina.
Amina.
Akasema ya kwamba katika hiyo sadaka ambayo ni yenye nguvu ni sadaka isiyolazimishwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ni sadaka isiyolazimishwa, isiyo ya lazima, ni
Amen.
Amina.
sadaka ya hiari wa moyo. Kwa maana Mungu anapoona ule moyo na sadaka yako, hiyo sadaka inakuwa ibada yenye nguvu mbele za Mungu.
Ndio. Yes. Amen. Ndio. Amen. Amen. Amina, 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 amen, amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo hapa anatuambia kwamba unapokuwa umefanya hivyo, aseme Mungu anawapenda watu kama hao. Anapowapenda watu kama hao, aseme huwazidishia.
Uwazidishieni baraka, uwazidishieni amani, uwazidishieni kila kitu, ili mupate kuzidi kuwa navyo kwa ajili ya jambo njema.
Amen, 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 amen.
Amina.
Haleluya,
Amen.
Amina.
haleluya.
Amen, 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 amen.
Amina.
Unapotoa sadaka,
Yes.
Ndio.
lazima sadaka yako iwe na matokeo.
Oh yes.
Amina.
Kwa nini sadaka haiwe na matokeo? Kwa maana sadaka ilitolewa lakini haiendane na moyo wa mtoaji.
Yes. Yes.
Haitaki hiyo.
Sijui kama unanielewa.
Amina.
Amina.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Amina.
Na sadaka yako ili uitoe, haijalishi ng'ombe, haijalishi nyumba, haijalishi pesa, haijalishi mazao, haijalishi chochote, haijalishi kiwanja, haijalishi ndege, haijalishi gari, ni sadaka ambayo umeamua kuweza kuitoa. Lakini ile sadaka unapokuwa umeitoa katika kuichukua mahali ambapo unapoichukua, haijalishi umeichukua wapi, umeichukua mfukoni. Usiitoe mfukoni ukaiweka wakati moyo wako haujaendana na ile sadaka. Kwa maana moyo wako unapokuwa kinyume na hiyo sadaka, hiyo sadaka haiyo yenye nguvu mbele za Mungu, kwa sababu Mungu haangalii kwanza sadaka, lakini anaangalia moyo wa mtoaji.
Amen.
Ule moyo wa mtu aliyetoa, anapoangalia ule moyo wa mtoaji, ndipo hiyo sadaka inakuwa na nguvu mbele za Mungu.
Amina.
Ongeza makofi kwa Bwana.
Amen, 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 amen.
Amina, amina, amina.
Amen. Amina.
Ongeza makofi.
Amen, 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 amen.
Haleluya.
Amen. Amina.
Mama mkuu pale kaniambia, wewe ulikuwa mpiga picha vizuri, nitakuonyesha picha ambayo uliwahi kunipiga picha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ile kamera hiyo niliyokupiga picha kipindi hicho miaka iliyopita, sijui 2004. Ile kamera hiyo niliichukua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ile kamera nilichukua. Hiyo kamera, tambua kwamba ile kamera ambayo niliyokuwa nayo nikipiga picha ilikuwa inanisaidia kwa mambo yangu madogo madogo, sabuni kama kijana na nini, kanisani popote walikuwa wananihitaji mimi na ile kamera. Lakini pia ilikuwa inamsaidia mdogo wangu kusoma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ambaye ni wa mwisho. Hii taarifa ulikuwa huijui. Lakini sasa imefika siku moja kanisani tulikuwa na utoaji kwa ajili ya bati. Nilikuwa sina fedha, sina kitu chochote kingine nilicho nacho isipokuwa ile kamera ndio nilikuwa nayo. Na hii kamera ndio ilikuwa tumaini langu. Hii kamera ndio ilikuwa inanisaidia. Ilikuwa inanisaidia mimi na ilikuwa inamsaidia mdogo wangu. Haleluya.
Amina.
Lakini moyo wangu ukakubaliana na mimi ya kwamba hiyo kamera niitoe, kwa maana hiyo ndio niliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika utoaji, sadaka yenye nguvu, sadaka ambayo ni yenye kukubaliwa, lazima itikise moyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni sadaka yenye nguvu. Na niliachilia kwa maana moyo ulikubali, na katika kukubali Mungu alifungua zaidi ya kile ambacho nilichokitoa. Mpaka leo lazima Mungu analipa kile ambacho nilichokifanya, kwa maana Mungu sio mwanadamu. Mungu sio mwanadamu. Mwanadamu anaweza akasahau neema yote uliyoyatenda kwake, lakini Mungu wa mbinguni hawezi kusahau chochote kile ambacho ulichokifanya. Mungu ni Mungu wa maagano. Mungu ni Mungu ambaye anayekumbuka. Mungu ni Mungu ambaye anayetenda. Haleluya! Haleluya!
Amen, amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Nataka masikio yako yawe hapa, maana unajua watu wakihubiri kwa habari ya sadaka kuna masikio mengine, lakini nimekuambia sadaka ina nguvu katika ulimwengu wa roho na ina nguvu katika ulimwengu wa giza.
Hallelujah. Yes. Ndio. Amen, amen. Amen, amen.
Amina.
Haleluya,
Amen.
Amina.
haleluya!
Amen, amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tukiangalia neno jinsi lilivyosema, aseme Mungu anapoangalia ulivyotoa katika moyo na anapoona sadaka yako imeambatana na moyo wako, ndipo pale nguvu ya ile sadaka Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, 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 amen.
Amina.
Kitu kilichokosi Anania na Safira. Anania na Safira walipochukua sadaka ili waende wakatoe, Anania na Safira hawakumwangalia Mungu katika sadaka yao. Anania na Safira walimwangalia Petro.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Amina.
Wakati tuko katika chuo cha Biblia walituambia hivi, kuna wakati ambao unaweza kuhubiri mara ya kwanza ambao tumeanza kuingizwa kwenye semina, tunatoka katika chuo cha Biblia. Wanatuambia kwamba mwalimu wangu aliniambia hivi, unaweza ukakutana na umati wa watu karibu 1000. Tulikuwa na semina ya nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ile semina ya nje, hofu inaingia, utasimamaje mbele za watu?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Akaniambia hivi, utakaposimama wewe usiambatanishe macho yako na macho ya wale watu. Lakini mtu anaweza akafikiri kwamba unamwangalia, kumbe wewe unaangalia hapa. Maana macho yake anapokuangalia eza ikakutisha ukaogopa. Kwa hiyo usimkazie macho kwenye macho yake, wewe kazia kumwangalia hapa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa Petro Anania kilichompa shida ni nini? Anania alipokuja na sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba mtu mmoja aje hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Simama tu hapa, mpatie kiti akae hapa. Na ili unielewe vizuri. Lakini hela yangu utarudisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inatuambia kwamba Anania akaja. Anania akaja na nini? Na sadaka. Amen, amen.
Amina.
Anania kuja na sadaka yake. Kilichomponza Anania, Anania akamuona Petro mbele yake. Petro akaona ni Petro, lakini kumbe aliyekaa hapa hakuwa Petro, lakini alikuwa ni Mungu aliyekuwa ndani ya Petro. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa Anania akamuona Petro kuliko kumuona Mungu na sadaka.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Anania akampa Petro. Petro anapokea, lakini sasa aliyeongea hakuwa Petro. Aliyeongea hakuwa Petro, kwa maana hii sadaka haikuwa ya Petro. Hii sadaka ilikuwa ya Mungu. Hii sadaka ilikuwa ya Mungu, haikuwa ya Petro. Wakati Anania amemuona Petro, wakati ni Mungu aliyesimama, aliyewakilishwa ili apokee kwa Anania. Haleluya.
Amina.
Petro alipopokea, kwa maana alikuwa ni Mungu, Mungu akamwambia Anania, Mungu akamwambia Anania, haukunidanganya mimi Petro, lakini uliyedanganya alikuwa ni Roho wa Bwana. Kwa maana hii sadaka uliyoileta mahali hapa sio ya Petro, hii sadaka ni ya Bwana. Na kwa hiyo hukumdanganya mwanadamu, lakini ulinidanganya mimi Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Kilichofanyika, Anania akafa pale pale. Hakukuwa mjadala mwingine tofauti na Anania kufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Najua wewe haujafa kimwili, lakini kiroho umekufa, kwa sababu sadaka unapoileta unamwangalia mchungaji wako kuliko kumwangalia Mungu. Na unapomwangalia yule mchungaji wako, unapomwangalia apostolo wako, unapomwangalia mwinjilisti wako, unapomwangalia yoyote yule ambaye unamwangalia, sadaka yako haina nguvu, kwa sababu sadaka yako haiendani na moyo wako. Kwa maana moyo wako unajua unampa mtu, ninamfaidisha mtu, ninamsaidia mtu, ninamwezesha mtu, kuliko kufanya unampa Mungu anayetoa. Haleluya.
Amina.
Amen, amen, amen.
Mungu akubariki. Ile ni ya kwako. Pokea kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sadaka haina nguvu kwa sababu tunapofika madhabahuni tunawaona watu kuliko kumuona Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen,
Amina.
Na tunapoona watu kuliko kumwona Mungu, hakutakuwepo nguvu katika sadaka tuliyoitoa.
amen, amen.
Haleluya. Unatoa, unatoaje? Ili sadaka yako iwe na nguvu. Nimekuambia kwamba sadaka ni ibada. Na ndio maana watoto wote wanayothi wanajua ya kwamba ninapokosa ibada nitashiriki kwa sadaka, kwa sababu ninajua sadaka ni nini? Ni ibada. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sadaka ni ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nilipokuwa Madagascar, nilikuwa kila asubuhi nilikuwa natembea kwenye ukingo wa bahari kwenda kufanya maombi. Nilifika hapo nilikuta watu walikuwa wamama mabinti kama tano, nao walikuwa wanafanya ibada yao. Walikuwa wanafanya ibada, wamekaa. Walikuwa wamekaa, wawili wamekaa hapa, wengine wako hapa. Na hiyo video ninayo. Mmoja amekaa hapa, mwingine hapa, mwingine kakaa hapa, mwingine hapa, mmoja kakaa mbele yao. Na huyu alikuwa na mshumaa, huyu alikuwa na mshumaa, huyu alikuwa na mshumaa, huyu alikuwa na mshumaa. Sasa hapa katikati kulikuwa kuna vitu ambavyo wameviweka, alafu hivi vitu walivyoviweka hapa kulikuwepo na sadaka walizokuwa wameziweka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa huyu aliyekuwa mbele alikuwa anaongea, hawa wanaitika. Huyu anaongea, hawa wanaitika. Huyu anaongea, hawa wanaitika. Wanafanya ibada kwa Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sijui kama uko unanielewa vizuri.
Oh yes.
Na sadaka ni ibada. Unapokuwa unatoa sadaka unafanya ibada. Na unapokuwa unafanya ibada, hakikisha ya kwamba sadaka yako ni sadaka yenye nguvu, ambayo sio sadaka ya kulazimishwa. Hapa ametuambia kwamba isiyo sadaka ya kulazimishwa, isiyo sadaka ya kumlazimisha, lakini iwe sadaka ya hiari inayotoka katika moyo, kwa maana Mungu anaangalia moyo wa yule mtu na anaangalia jinsi anavyotoa. Haleluya. Ndio maana
Amen.
Amina.
unakuta hatumlazimishi mtu kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Haukutoa hatukulazimishi, ulitoa hatukulazimishi, kwa sababu anayejua nguvu ya sadaka hawezi kulazimishwa.
Amen.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukiangalia katika mambo ya kutoa, shetani alikopi kwa Mungu. Uko unanielewa vizuri?
Ndio. Oh yes.
Mambo ya utoaji, shetani alikopi kwa Mungu, kwa sababu shetani aliishi mbinguni kama malaika wa nuru. Tunaelewana?
Amen. Amina.
Tunaelewana?
Amina.
Maana siku zote wanawaambia watu hivi, usicheze na shetani. Shetani anajua uzuri wa mbingu, na hivi anajua uzuri wa mbingu, anahakikisha ya kwamba ile baraka ya mbingu usiione. Na ndio maana Biblia inatuambia aliposhusha duniani, mbinguni wakasema kwamba ole kwao, kwa maana ameshuka kwao mwenye ghadhabu nyingi, kwa maana anajua kwamba muda wake ni mchache. Kwa hiyo anaijua mbingu kuliko wewe, anajua baraka za mbingu, anajua baraka za kila kitu kwa mbingu. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Na aliposhushwa kuna mamlaka ambayo shetani bado anafanya nayo kazi. Katika yale aliyonyang'anywa utukufu wa mbinguni, alinyang'anywa siri za mbingu, alinyang'anywa baraka ya mbingu, lakini kuna vitu alivyoendelea kuvishikilia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kama hautakuwa mwombaji na mtu ambaye unayetoa sadaka ambayo inayotoka kwenye moyo, hauwezi kumiliki, kwa sababu shetani anajua, anasimamia. Tuko pamoja wapendwa?
Amina.
Amina.
Tuko pamoja wapendwa?
Amina.
Wewe Mkristo ukienda kuchimba madini, kama wewe huna Mungu hutapata hata mia. Hii ninayokuambia kwa sababu katika zile sifa sita ambazo shetani hakunyang'anywa, alisimamia mambo ya madini. Na ndio maana unakuta kila wanaoingia kwenye madini lazima wafanye ushirikina. Sasa ili wewe upate kumiliki kile ambacho kimeshikiliwa na adui, lazima umesimamaje mbele za Mungu. Lazima sadaka yako, ibada yako na sadaka yako ikoje ili unyang'anywe. Kwa maana katika Hagai amesema kwamba fedha na dhahabu ni ya kwake. Kama fedha na dhahabu ni ya kwake, shetani naye kaikalia ile dhahabu ili iwe ya kwake. Haleluya.
Amina.
Ukiangalia hata Wakristo hapa, tuangalie hapa.
Waliovaa dhahabu hapa ni wangapi? Tuko watu karibu 100 na aliyevaa dhahabu aweke tu kidole juu. Aliyevaa dhahabu weka tu kidole juu. Nani aliyevaa zawadi? Mbona dhahabu? Dhahabu or. Tutoe kwanza pete. Sasa hii ni dhahabu. Tutoe pete, tuweke cheni. Aliyevaa cheni ya dhahabu asimame. Aliyevaa cheni ya dhahabu asimame. Aliyevaa saa ya dhahabu asimame. Sasa zile dhahabu wavae wa nani? Saa iko wapi ya dhahabu?
Dhahabu iko wapi hapo?
Ile ni dhahabu.
Ah, hiyo rangi bwana.
Una uhakika? Ile ni garanti, sio dhahabu.
Dhahabu pia.
Hauijui dhahabu, wewe unacheza na dhahabu unaijua. Hiyo ingekuwa saa ya dhahabu ungekuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen, amen.
Dhahabu sio ya shetani, dhahabu ni ya kwetu. Lakini kwa nini tumeshinda kuimiliki? Kwa nini hatuitawale wakati amesema ni mali ya baba yetu, wakati amesema ni ya kwake? Unakuta ndani ya watu 100, watu 200 hakuna dhahabu. Unakuta wacheza muziki ndio wana dhahabu, wa matapeli sijui wa nini ndio wana dhahabu, ndio wamiliki dhahabu, sijui wa nini ndio wamiliki dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini wamiliki wao wakati wewe ndiye mtoto wa baba?
Amina.
Kwa nini vitu vya baba yako amiliki ambaye sio mtoto wa baba yako? Inakuwa sababu kuna matatizo. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lazima dhahabu iwe haki yako, iwe haki yangu.
Ndio.
Ndio kuna mtu akivaa dhahabu tunaanza kumwangalia, tunashangaa. Unashangaa nini? Unashangaaje dhahabu? Unashangaaje mtu ambaye amevaa dhahabu? Unashangaaje? Kwa nini ushangae? Kwa nini ushangae? Kwa hiyo hapa kuna tatizo, kwa sababu sadaka yako haiwe sadaka yenye nguvu ya kukumilikisha vitu vyenye nguvu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana unakuta wale ambao sadaka yao ni ibada katika ulimwengu wa giza, yuko radhi amtoe mama yake kwa ajili ya nini? Ya kupata pesa. Amen, amen.
Amen.
Amena.
Amina.
Yuko radhi amtoe mpenzi wake. Hata alikuwa anamwambia my love, my nyanya, my nini, o sijui my sukari, o sijui my maziwa. Wakimwambia tunahitaji sadaka, kwa sababu imetoka kwenye moyo, anamuondoa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen, amen.
Anamtoa.
Yes.
Akiambiwa toa sadaka, haijalishi mwanae alikuwa anampenda vipi, haijalishi mwanae alimpenda vipi, akamwambia mwanangu, kwa hilo utanisamehe, ondoka tu, ili atoe sadaka. Na hapa ndipo walikopi, kwa sababu aliyekuwa mtoaji wa kwanza ni Mungu peke yake, aliyemtoa Kristo mwanae wa pekee. Na Biblia inatuambia kwamba Ibrahimu na yeye alitoa mwanae wa pekee ili kwa ajili ya kufanya nini? Ibada yake iwe yenye nguvu, akatoa sadaka.
Amen, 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 amen.
Nakuta mtu akitaka kutoa sadaka kwenye ibada atoke kwanza nje, aende chooni. Akishafika chooni anaanza, akiona ile ya kijani kijani anatoka huko, anakuja anatoa ile nyekundu, naiachiaka nani? Mwambie jirani yako, nyekundu naiachiaka nani? Ndio maana unakuta ukitoka hapa 10,000 unafika nje unaomba change ununue soda, lakini hautoi sadaka. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Amina.
Uko razi ununue soda, uko razi upate chipsi, uko razi upate kitimoto 20,000, 40,000, 30,000, kila kitu, lakini hauko razi kutoa 30,000, 10,000 kwa Mungu kwenye ibada. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sadaka ina nguvu ya kuondoa magonjwa.
Oh yes.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.